Popote ambapo unaendelea kufuatilia kituo chako bora kabisa cha matangazo cha NYTV ukiwa na mimi Mercy Malio, na siku ya leo nina ripoti kutoka maeneo ya Mbweni njia nne Mpigi katika kanisa la CFTI linaloongozwa na mtumishi wa Mungu Mchungaji na Dr. Isaac Chalo. Leo wamekuandalia ibada maalum kabisa ambayo inakwenda kwa jina la Neema ya Mungu Nyuma ya Mambo. Ni mambo gani? Yamkini kuna mambo ambayo yamekuelemea, huoni mpenyo, huoni ukiona kwamba kuna mabadiliko, basi leo utapata majibu ya kile ambacho kimekuelemea, hauoni mpenyo, basi kupitia ujumbe ambao mtumishi wa Mungu ameuandaa katika ibada hii maalum kabisa, utapata kusikia mengi. Tutapata muda pia na wasaa wa kuzungumza naye, atatuelezea kuhusiana na hayo aliyoyasema, neema ya Mungu nyuma ya mambo. Ni mambo gani yamkini yamekusibu na yale ambayo ameandaa kupitia neno ambalo Mungu ameweka ndani ya moyo wake. Tunafahamu Mchungaji Isaac Chalo ni mchungaji, ni mwalimu pia wa vyuo vya Biblia. Kwa hiyo Mungu amempa neema fulani ya kufundisha, basi atakufundisha na kupitia haya ambayo leo atakufundisha, bila shaka yatakutia moyo na kukuinua katika safari ulionayo ya kwenda mbinguni.
Hey, hey, hey. Inua wote mikono juu tumpigie Yesu makofi. Oh. Makofi, makofi, makofi kwa Yesu, makofi, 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 makofi kwa Yesu, makofi. Ruka juu, tunaenda kuruka mbele za Yesu. 1, 2, 3, 4. Ruka juu, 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 ruka juu.
Ambavyo nimekwambia leo nimemtembelea mtumishi wa Mungu Mchungaji na Dr. Isaac Chalo ambaye ametuandalia ibada maalum kabisa leo. Atatuambia ni kitu gani ambacho leo amekuandalia wewe mtazamaji na yale ambayo ameandaa kupitia yale ambayo Mungu ameweka ndani yake. Ninajua yeye ni mwalimu pia wa vyuo vya Biblia. Kwa hiyo ninajua kuna neema ya kipekee ambayo Mungu ameweka ndani yake. Bwana asifiwe mchungaji.
Amina. Bwana asifiwe sana.
Amina. Hongera kwa huduma.
Tunamshukuru Mungu ni mwema. Nipende kuchukua nafasi kwanza kabisa kuwakaribisha watazamaji wetu mahali popote pale ambapo mnafikiwa na NYTV. Leo ni zamu yetu, tuko hapa Mbweni Mpiji njia 4. Kama mnavyoona, kanisa letu linaitwa Christ Followers Temple International. Ni kanisa la Tanzania Assemblies of God ambalo kwa neema ya Mungu mimi ni mchungaji wa kanisa hilo. Na siku ya leo tunayo ibada maalum ambayo ibada hiyo nitakuwa ninafundisha kila Jumapili jioni, na leo tunaanza na somo linaloitwa neema ya Mungu nyuma ya mambo. Kwa hiyo hiyo ndio ibada maalum ambayo tunaanza na somo hili linaloitwa neema ya Mungu nyuma ya mambo. Kwa nini nasema neema ya Mungu nyuma ya mambo? Tutakuwa tukiangalia maisha ya Yusufu ambaye katika nyakati ambazo Mungu alimuinua kutoka katika ile hali yake ya kuuzwa na kuchukiwa na ndugu zake, alafu mwisho wa siku Mungu akawa amemuinua hadi kufika katika nafasi ile ambayo tunasema kama ni waziri mkuu. Lakini sasa Mungu alipokuwa anasema naye, kile kitu hakionekana kama ni kitu ambacho kingeweza kutokea na kuwezekana. Lakini pia yale mapito yake ya kutoka kuambiwa kuhusu ile hatima yake hadi kuja kutokea, kuna vitu vingi sana ambavyo vilitokea ambavyo usingeweza kudhani kwamba Mungu yupo katika yale matukio. Sasa katika maisha yetu ya wokovu pia tunapita katika nyakati na majira mbalimbali ambayo wakati mwingine huwezi kudhani kwamba Mungu yupo katika matukio hayo. Sasa lengo la semina hii au fundisho hili ni kuwatia moyo na kuwatazamisha Wakristo kwamba Mungu yupo na anahusika na maisha yetu hata nyakati zile mambo yanapokuwa yanaonekana hayasomi.
Pengine katika masomo ambayo utafundisha huko mbeleni, pengine kuna wengine watatamani kufahamu pia kuna vitu ambavyo umeandaa zaidi ya hiki.
Of course, mimi ni mwalimu, ni mchungaji, nimefundisha vyuo vya Biblia kwa zaidi ya miaka 20. Nina masomo mengi sana ambayo nitakuwa nikifundisha. Tunaanza leo, nitafundisha kuhusu nyakati za mwisho. Nitakuwa nikifundisha pia masuala ya mahusiano. Kuna masomo ambayo nitafundisha kwa ajili ya vijana, mambo ya msingi ambayo kila kijana anatakiwa kuyafahamu kabla hajaingia kwenye mahusiano kabla hajafunga ndoa. Nitafundisha migogoro ya ndoa, vyanzo vyake na namna pia ya kuweza kutatua. Kwa hiyo yapo masomo mengi sana ambayo kila jioni nitakuwa ninatoa masomo ya uongozi, kwa mfano jinsi ya kutembea na mbeba maono, mchungaji kama mbeba maono, jinsi ambavyo wazee wa kanisa, jinsi ambavyo washirika wanatakiwa kwanza kuelewa yale maono, lakini kusimama naye, kumwezesha kiuchumi. Kwa hiyo ni vitu vingi sana ambavyo nitakuwa ninafundisha. Niwakaribishe watu kutufuatilia kupitia NYTV, waweze kupata niseme chuo cha Biblia cha bure cha bila kulipia ada.
Amen. Mungu akubariki sana baba.
Asante sana, nashukuru sana na wakaribisha muendelee kutufuatilia.
Amina.
Asante sana. Kanisa letu lipo Mbweni Mpiji, njia nne, karibu na shule ya sekondari ya Feza. Kwa hiyo karibuni, tuna ibada siku za Jumapili kuanzia asubuhi saa 2 tunakuwa na maombi hadi saa 3, wanafunzi na maandiko. Baada ya hapo sifa, kusifu na kuabudu neno la Mungu. Saa 6:30 tutakuwa tumemaliza. Kwa hiyo kwa wakazi wa maeneo ya Mbweni, Mbweni Mpiji, Mbweni Teta, na maeneo ya karibu, Bunju, Mabwepande, Tegeta. Uzuri wa kwamba kituo cha basi unashuka hapo hapo Mbweni njia nne, na kutokea hapo ni mwendo tu wa kutembea dakika 3-5 unakuwa umefika kanisani.
Kwa hiyo masomo haya yatakuwa yanafundishwa kila jioni au na ibada za Jumapili asubuhi?
Ni zote tu tutakuwa nafundisha asubuhi, alafu ibada za asubuhi, ila jioni sasa ndio tutakuwa tunaruka hewani kwenye NYTV na vitu vingine.
Amina.
Yeah.
Asante sana baba.
Asante sana, karibuni sana.
Amina.
Amen.
Amen. Yes, bila shaka umemsikia mtumishi wa Mungu na mchungaji Isaac Challo. Wewe ambaye hutapata wasaa wa kuweza kufika hapa, basi nikukaribishe sana upate kufuatilia haya mazuri ambayo ameandaa. Kama ambavyo umesikia, hiki ni chuo ambacho unahudhuria bila gharama yoyote. Tuko hapa kukuletea kila ambacho kitakuwa kikiendelea hapa. Karibu sana, endelea kufuatilia NYTV ukiwa na mimi Mesmali.
Bariki, bariki, bariki. 1 2 3. Tuna tena. I. Wapi shangwe? Moja, mbili. I. Wapi? Mbili, tuna. Ta, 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 ta. I. Wapi shangwe? Tena tena. Moja, mbili, tuna. I. Wapi shangwe? Hallelujah. Tunasema, tunasema, tunaimba, tunasema, tunasema, tunaimba, tunasema, aha, tunaimba, tunasema, sasa ushindi, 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 ushindi kwa jina la Yesu.
1, 2, 3, kwa jina la Yesu tunakanyaga shetani.
Tuna ushindi, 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 ushindi kwa jina la Yesu.
1, 2, 3, kwa jina la Yesu tunakanyaga shetani.
Sote tuinue jina la Bwana. Inua Yesu, inua. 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 Inua, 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 inua. Si. Wapi vigelegele kwa Yesu? Haleluya. Namna hii, namna hii, namna hii. 1, 2, 3. Ti, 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 ati, ati. Namna hii, say one.
1, 2, 3, 2, 2, 2, 2, 2. Wapi vigelegele kwa Yesu? Haleluya! 2, 2, 2, 2.
Inua mikono yako mbele za Yesu. Tunaenda kumbariki Yesu. Bariki, bariki, bariki Yesu, bariki.
Amen. Amen.
Bariki, bariki.
Amen.
Bariki Yesu, bariki.
Amen.
Inua, inua, inua Yesu, inua.
Inua.
Inua, inua, inua Yesu, inua. Tutaenda kusema Yesu ni namba ngapi? Jesus number 5, no. Jesus number 3, no. Jesus number 4, no. Jesus number 5, Jesus number 3, Jesus number 1.
No.
Yeah! You number 1, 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 number 1. Chukua sasa kitambaa chako, tutazungusha mbele za Yesu, tutazungusha mbele za Yesu, tutazungusha. Ruka, ruka, ruka kwa Yesu, ruka, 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 ruka kwa Yesu, ruka, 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 ruka kwa Yesu, ruka.
Ruka. Ruka. Ruka. Ruka. Ruka.
Haleluya. Tuinue mikono juu yetu, mikono juu mbele za Yesu, mikono juu mbele za Yesu. Tuinue wote mikono juu, tumpigie Yesu makofi. Hey, hey, hey. Inua wote mikono juu, tumpigie Yesu makofi. Oh. Makofi, makofi, makofi kwa Yesu, makofi, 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 makofi kwa Yesu, makofi.
Makofi. Makofi.
Ruka juu, tunaenda kuruka mbele za Yesu. 1, 2, 3, 4. Ruka juu, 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 ruka juu. Jesus number 5. Number 4. Kitu utasema tena, rudia kumaanisha mbele za Yesu. Yesu kwako wewe ni namba ngapi? Unamchukuliaje Yesu kwenye maisha yako? Hallelujah. Oh, Jesus number 5. Jesus number 3. Jesus number 5. Jesus number 5. Jesus number 3. Jesus number 2. Jesus number 4. Jesus number 1. Oh, number 1, number 1, number 1. Jesus number 1.
Ee Bwana, nimetambua wewe ni mwema.
Nimetambua wewe ni mwema.
Ee Bwana, nimetambua wewe ni mwema.
Nimetambua wewe ni mwema.
Masia, nimetambua wewe ni mwema.
Nimetambua wewe ni mwema.
Oh Bwana, nimetambua kwako ni mwema.
Nimetambua wewe ni mwema.
Oh Bwana, nimetambua wewe ni mwema.
Nimetambua wewe ni mwema.
Bwana, nimetambua wewe ni mwema.
Nimetambua wewe ni mwema.
Ee Baba, ninajua wewe unanipenda.
Ninajua wewe ni mwema.
Oh Bwana, ninajua wewe unanipenda.
Ninajua wewe unanipenda.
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 Oh Baba, naomba nitembee na wewe milele.
Naomba nitembee na wewe.
Oh Baba, naomba nitembee na wewe milele.
Na wewe.